Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wasikilizaji wetu wapenzi katika kipindi cha leo. Yasimuliwa kwamba moja kati ya viongozi, gavana wa mji fulani, ametembea sokoni mwa mji kwa kificho, amevaa mavazi ya mfanyabiashara. Ametembea akatembea, ameona duka la zamani karibu ni tupu, halina kitu, halina bidhaa. Kuna mwanamume mzee sana mkongwe amekaa kwa mstarehe kwa kiti kibovubovu hivi. Gavana imemvutia kuona bidhaa ya au baadhi ya maandishi imeandikwa ndani yake. Paneli zimejaa vumbi. Gavana alimuuliza mzee, nimeingia sokoni ili ninunue, je, wewe una nini yauzwa? Kwa polepole mzee akajibu, ninayo bidhaa nzuri kabisa yenye thamani hakuna kama yao sokoni. Gavana akatabasamu akauliza, je, wewe ni serious? Mzee akajibu, naam, bidhaa zangu haziwezi kupewa thamani ambayo yastahiki, kwani mimi nauza hekima na nimeuza hekima nyingi, wengi ambao umenunua umepata faida, na haikubakia kwangu ila mbili tu. Gavana ameshika moja kati ya paneli hiyo akafuta vumbi ambayo iko juu yake, akaona imeandikwa fikiria kabla hujatenda. Gavana amefikiria vizuri sana kwa muda, kisha akamuuliza mzee, kwa ngapi hii? Kwa polepole akamjibu, 10,000 tu. Maana akasema tu, we, je, wewe ni serious? Mzee akajibu, wala hakuna mjadiliano, ni 10,000, 10,000. Gavana amejifanya wataka kutoa 1,000, lakini mzee akamekataa. Basi akaongeza 1,000 ya pili, kisha ya tatu, mpaka akafika 9, lakini mzee hakukubali ila 10,000. Gavana amecheka akaamua kuondoka, huku adhani kwamba mzee atamwita, lakini akaona kwamba mzee hakutetemeka kwa kuondoka kwake, bali mzee kwa polepole amerejea kukaa katika kiti chake kibovu. Na vile gavana aliyekuwa waendelea kutembea sokoni amekaribia kufanya tendo si zuri, lakini akakumbuka neno la mzee, fikiria kabla hujatenda. Akatambua kwamba amefaidika kwa ile hekima ya mzee, akaharakisha kurejea dukani mwake, huku ameamua kununua peneli ya mzee kwa ile bei ambayo waitaka mzee. Mzee kwa polepole ameamka, akafuta baki ya vumbi ambayo iko kwa peneli hiyo, kisha akampa gavana, akapokea pesa zake. Kabla gavana hajaondoka, mzee akamwambia, nimekuuzia peneli hii kwa sharti. Akasema, nini sharti hiyo? Akajibu, uandike hekima hii kwa kila mlango ndani ya nyumba yako na kwa kila pahali mbalimbali ndani ya nyumba yako, hata vile vyombo ambavyo vihitaji zama ya dharura. Gavana amefikiria kidogo, kisha akasema, nakubali. Kumefanyika nini? Hiyo itakuwa ni mazungumzo yetu katika kipindi kijacho. Ningojeni, ninawaga. Wassalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.